Kongamano kubwa kabisa la kumiliki mfumo wa kiroho, kiuchumi na kitaifa.
Ongeza sauti wewe. Saa imefika, malango yamekutana. Nani alisema Mwakasege na Katunzi hawawezi kusimama madhabahu moja?
Oh my God, hata kama umetupwa wewe kama Yohana, leo natangaza Bwana anakufuata huko uliko, kwa sababu umelibeba agano lake. Mungu ni Mungu, hata kuacha mpaka uangamie. Piga makofi ya shangwe na vigeregere.
Waliosema haiwezekani, yote yawezekana kwake. Amini. Karobo sataraba. Ameitwa na Bwana, nimeitwa na Bwana.
Ni siku tatu za kumiliki. Ni tarehe 3 hadi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 ndani ya Kijichi City Center Church. Wanenaji katika kongamano hili kubwa kabisa litaongozwa na Bishop FJ Katunzi na Mwalimu Christopher Mwakasege. Watu wote mnakaribishwa sana.
Sadaka ndani mwa sadaka langoni. Lakini leo nataka niongelee kipengele ambacho kinaelezea sadaka zako zilipo, ama hazina yako ilipo, ndipo na mioyo yenu ilipo. Sadaka hii ni sadaka ambayo inakamata mfumo ndani ya mfumo. Injili ya Luka sura ile ya 12 mstari wa 31 hadi 34, Biblia inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na haya yote mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, toe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu. Maandiko matakatifu aliyasema Bwana wetu Yesu Kristo akifundisha kwa habari ya utoaji sadaka, lakini ule unaobeba nguvu ya uwekezaji. Jiwekeeni, maana yake wekeza. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, wekeni akiba isiyopungua. Unaposema akiba, maana yake ni reserve. Kwa utoaji wa namna hii, sio utoaji wa bora liende, ni utoaji uliobeba mfumo rasmi wa kumuondoa mtu kwenye uchumi ambao ni wa kawaida sana, anakwenda kwenye uchumi ulioshikana na mfumo wa kimbingu. Uwekezaji wa namna hii wa sadaka unamuondoa mtu kwenye mfumo wa kawaida wa kiuchumi ambao watu wote wanao, yeye anakuwa na uchumi rasmi ambao upo connected, umeungamanishwa na ufalme wa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja ya aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500, na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mstari wa 4. Na wanaye huenda kufanya kalamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao kuwatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na sadaka za kuteketezwa na sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya watoto wake ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi, na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Nalolitaka aliangalie. Ukisoma mstari wa 6, Ayubu, ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda katikati yake. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko na umo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamuona mtu mmoja ambaye yeye kwenye maisha yake ya utauwa alikuwa ni mcha Mungu, lakini mcha Mungu ambaye amewekeza kwa Mungu. Hapa Mungu anamwambia Shetani, umemuona Ayubu? Maana yake Ayubu maisha yake alikuwa na ushirika wa mbingu. Bwana akamwambia Ayubu, kwenye maisha yako yote uwe mkamilifu na mwaminifu. Lakini tunaona mali za Ayubu hazikumuondoa kwa Mungu, bali zilimsogeza kwa Mungu, na akawekeza mbele za Mungu mali mengi na mali yake ikaongezeka. Kwa hapa pointi yangu nayoitaka, nataka uelewe kwamba kutokuwa na mali kwenye maisha yako ya kiroho sio utakatifu sana. Biblia inasema Kristo Yesu yeye amefanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa kama msalaba unaondoa dhambi, unaondoa na umaskini pia. Mambo matano yanayopatikana msalabani yaandike. Jambo la kwanza, msalaba wa Yesu Kristo ni sadaka. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Msalaba umebeba sadaka. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa Yesu msalabani ni sadaka. Kwa ni sadaka ambayo inafanya nini? Ni sadaka ambayo inatakasa dhambi, sadaka ambayo inaondoa maovu. Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamee maovu yako yote. Kwa pale msalabani tunasamehewa, pale msalabani tunasamehewa. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema hii ndiyo damu, hii ndiyo sadaka, hii ndiyo damu, hii ndiyo sadaka inayotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa Bwana ametuondolea dhambi pale msalabani kupitia sadaka. Jambo la pili ambalo tunalipata kwenye msalaba, kwa sababu Yesu ni sadaka, hiyo sadaka ndani yake inaondoa dhambi, jambo la kwanza. Jambo la pili, magonjwa. Kwa wale ambao tulisumbuliwa na magonjwa, Isaya 53 mstari wa 3 na wa 4 anasema kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa mahali ambapo pana magonjwa, Yesu ameondoa magonjwa. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Kwa jambo la tatu ambalo tunalipata msalabani kupitia sadaka ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Jambo la tatu, Biblia inasema akukomboa, ni ukombozi dhidi ya nguvu za mauti. Mstari wa 4, Zaburi 103:4, akukomboa na nguvu za mauti. Kwa ndani ya sadaka ambayo ni Kristo Yesu kuna nguvu ya ukombozi dhidi ya mauti. Hosea 13:14, nitakomboa na nguvu ya kifo. Kwa maana yake hii sadaka ambayo Bwana ameiweka msalabani, hii sadaka inaleta ukombozi, ukombozi dhidi ya mauti kwa wale wote ambao tuliandikiwa kufa. Ndani ya damu ya Yesu Kristo, ndani ya sadaka iliyotolewa msalabani, Mimi na wewe hatupaswi kufa kwa sababu yoyote. Kama kuna watu wanataka ufe, waambie sitakufa, bali nitaishi ndani ya Yesu, kwa sababu uhai wangu umefichwa ndani ya Bwana. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa jambo la nne unalolipata msalabani, ndani ya sadaka ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, kuna rehema. Anasema akuvisha taji ya rehema. Zaburi 103 ule mstari wa 4, anakuvisha taji ya rehema. Ndani ya rehema za Bwana kuna kila kitu. Bwana anapokurehemu wewe unarehemiwa. Mtu uliyetembea chini ya laana, mtu uliyetembea chini ya vifungo, mtu uliyetembea chini ya umaskini, Bwana analeta rehema. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema Kristo alichukua laana zetu. Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule anayeangikwa juu ya mti. Lakini Kristo, Biblia inasema amelaaniwa, amelaaniwa. Maana yake amebeba laana ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Tumepata rehema, tumerehemiwa ili baraka ya Ibrahimu itufikie sisi. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Baraka ya Ibrahimu ni nini? Maana unaweza kusema baraka ya Ibrahimu, lakini usijue nini maana ya baraka ya Ibrahimu. Baraka ya Ibrahimu inabeba pamoja na utajiri. Mwanzo 22:15, fungua. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Mstari 16, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Neno gani? Kutoa sadaka. Wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota wa mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa unaona Ibrahimu anapewa baraka ambayo baraka inakuwa transformed, inakuja mpaka kwetu, kwa sababu alitii sauti ya Mungu akaachia sadaka. Jambo lingine ambalo linapatikana pale msalabani, unalisoma mstari wa 5 Zaburi 103. Kwa anasema waziwazi, hakushibisha mema, hakushibisha mema, anakuletea mema, anauleta afya yako, anakuletea ujana wako, ujana wako unarudi. Kwa kama ulikuwa ni mtu wa kufa, kama ulikuwa ni mtu ambaye afya yake itadorora, Mungu anasema anakuletea mema, maana yake maisha yako anayarenew. Kwa Biblia inaposema utafuteni ufalme wa Mungu, maana yake ufalme wa Mungu unatafutwa, haukudondokei kama dodo. Kwa kama Bwana anasema tafuteni ufalme wa Mungu, maana yake unaposoma neno la Mungu linakuonyesha ufalme ulipo. Tafuteni maana yake haupo. Tafuteni ufalme wa Mungu. Ondoa mawazo kwamba wewe upo kwenye ufalme tu. No, unatafutwa huo. Bwana anasema tafuteni ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtafuteni Bwana mahadamu anapatikana. Muiteni Mungu mahadamu yu karibu. Kwa huyu Mungu, ili upate ufalme wake ni lazima uutafute. Kwa njia mojawapo ya kuutafuta ufalme wa Mungu ni hii uliyochukua ukaamua kuokoka. Kwa unapookolewa unapewa wajibu. Unapokubali kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu anakupa wajibu, lazima uwajibike. Kwa Bwana anaposema tafuta, maana yake ni lazima ufike sehemu umtafute Mungu. Unamtafuta Mungu kwa njia gani? Zaburi ya 33 mstari wa 12 hadi ule wa 55. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana anachungulia kuwatazama wanadamu wote pia, toka mahali pako aketipo kuangalia wote wakao duniani. Yeye auambiaye mioyo yao wote, huzifikiria kazi zao zote. Watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana anachungulia, toka mbinguni Bwana anatazama wanadamu wote pia. Toka mbinguni Mungu anawaangalia wakao duniani. Toka mbinguni Mungu anazitazama Kazi zetu za mikono. Heri mtu yule, heri taifa lile ambalo limemchagua Mungu kuwa ndiye Mungu wake. Kwa hapa nataka nijenge hoja kwako. Unapoamua kuwa mwana wa ufalme, tumesoma habari za Ayubu, unamuona yeye alikuwa connected na mbingu maisha yake yote. Ayubu hakwenda kushoto, hakwenda kulia, alijifungamanisha kwa Mungu na Mungu akabariki kazi zake za mikono kwa sababu alimpa nafasi. Sadaka zako zilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 tunamwona mwanamke mmoja mjane. Yeye aliamua kuondoka kwenye maisha ya njaa kwa kuachilia sadaka zake kwenye lango la mji, kuachilia sadaka zake kwenye lango la taifa lake. Wakati watu ndani ya nchi wanakufa, huyu mama yeye aliweka sadaka zake ili zinene mema kwenye maisha yake. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwekwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, nileteeni na kuomba kipande cha mkate. Naye akasema, kama Bwana Mungu akaishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami naokota kuni mbili ili niingie nikajipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Huyu mama alikuwa anaishi maisha fulani magumu sana, hakuwa na kesho, lakini Bwana anaileta kesho langoni. Anamtuma mtu wa Mungu aende kwenye malango ya mji. Kwa malango ya mji ama nchi nzima ilikuwa na njaa, ilikuwa na hali mbaya ya kiuchumi. Lakini Bwana akamwambia Elia, nenda, kuna mwanamke mjane. Biblia inasema alipofika kwenye lango la mji, huyu mama anatokea na Elia anatokea. Kuna mmoja ana mahitaji, kuna mmoja ana majibu. Elia alibeba majibu ya mjane, na mjane alikuwa na maombi yake ambaye anapeleka kwa Mungu, kwa sababu hakuwa na kesho, ila alikuwa na leo kiuchumi. Kuna watu ndani ya kanisa mnaishi maisha ya leo kiuchumi, hamna kesho. Bwana anasema jiwekeni akiba, lakini ukiangalia maisha yako huna uhakika na kesho yako katika Mungu. Huyu mama anamwambia mtumishi wa Mungu, nina kitu kidogo, nina chakula kidogo, nataka nile mimi na mwanangu alafu tukafe. Sadaka ya Yesu Kristo msalabani haikuleta mauti, bali imeleta uzima. Msalaba hauleti msiba, msalaba unaleta uzima. Tuendee msalaba tupokee uzima. Biblia inasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yako ilipo. Yule mama akaenda akaleta kama alivyoamriwa. Sijajua hiyo safari ya kwenda kuleta ilikuwa ni ndefu kiasi gani, lakini mwisho alipolitii neno la Mungu, utasoma pale, akaenda akaandaa mkate akaleta. Biblia inasema alipokuwa mtumishi wa Mungu anakula, Elia akamwambia, usiogope, nenda kafanye kama nilivyosema, lakini ukanifanyie mimi kwanza mkate, mimi Mungu, ukanifanyie mimi kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ukajifanyie na nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa nataka ni ujifunze kitu gani? Baraka sio pipa la unga, baraka sio chupa ya mafuta, baraka ni tamko. Kuna watu wanahangaika na mapipa ya unga, kuna watu wanahangaika na chupa za mafuta. Hapa Elia kuleta unga, Elia kuleta mafuta, Elia alileta tamko la kimungu juu ya unga. Ulikuwepo, mafuta yalikuwepo, kilichokuwa akipo ni tamko. Uwepo wa Mungu kwenye kazi ya mtu, uwepo wa Mungu kwenye biashara ya mtu, Uwepo wa Mungu kwenye uchumi wa mtu ndicho kilikuwa hakipo langoni. Yule mama pipa alikuwa nalo la unga, kuna kibaba tu, chupa alikuwa nayo. Kwa Elia hakuja na pipa la unga, Elia hakuja na pipa la mafuta. Alichokuja nacho ni neno lililobeba baraka juu ya kazi za yule mwanamke kwenye lango la Sarepta. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Bwana ataibarikia kazi yako hiyo hiyo ambayo leo haina nguvu, Bwana ataitia nguvu. Ile ambayo haizai, Bwana ataifanya izae, kwa sababu baraka ya Mungu anaiachilia. Maana yake anawekeza nguvu za wewe kupata. Kumbukumbu la Torati 8:18. Huyu mama alikuwa na pipa la unga, kuna kibaba, chupa ya mafuta ni ile ile, kama ilikuwa ya buluu au ya kijani, ile ile. Lakini kilichokosekana kwa huyu mama ni lile tamko la kimungu ambalo alikuwa nalo mtu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, mimi ni Bwana Mungu, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Alifanya imara agano lake. Bwana anasema utakula ushibe. Kwa mama hapa alipungukiwa na neno la Mungu lililobeba baraka za kiuchumi. Kwa mahali hapa tunaona mtu wa Mungu alipotamka, kuna mwingine anafikiria unga uliongezeka. No. Kwa miaka 3 na miezi 6 kibaba ni kile kile, mafuta ni yale yale, hayakwisha. Ila mama alitajirika, alikuwa na akiba, alikula, akashiba, akasaza kwenye mfumo ule ule. Kuna watu wanawaza wakienda nchi za nje ndio watabarikiwa. Kuna watu wanawaza akiwa hapa hatabarikiwa. Hapana, Mungu hajasema hivyo. Bwana anasema hatakubariki shambani, atakubariki mjini. Bwana hajasema utabarikiwa ukiwa nje ya nchi. Kuna watu wanahangaika, anatafuta aendeje Marekani, aendeje Uingereza, kufanya nini my friend? Wewe kama Mtanzania ukielewa cha kufanya mahali hapa, Bwana ataonekana riandarabakaidaba kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako. Ondoa mawazo ya kuzamia. Huyu mama alikuwa na hali mbaya, lakini kwenye lango lake, haleluya, alipoingia mtu wa Mungu, mabadiliko yalibadilika. Na jioni ya leo Mungu atembelee kwenye malango yako. Malango ya mtu yakitembelewa na Mungu, baraka za Mungu zitakuwa ndani ya malango hayo. Kwa huyo mama akajiungamanisha na mfumo wa ufalme wa Mungu aliyokuwa ameubeba mtu wa Mungu Elia. Huyu mama akaondokewa na hali ya ukaufu, na hali ya kuishiwa, na hali ya utupu, na hali ya mahangaiko, na hali ya kusubiri kifo ikaondoka kwa mama, kwa sababu Elia kuleta kifo, Elia alileta baraka. Mtu wa tatu ambaye sadaka zake zilipo, alipowekeza akavuna. Nilisema mtu wa kwanza ni Ayubu, mtu wa pili ni mjane wa Sarepta, mtu wa tatu ni mwanamke Mshunami. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 8 utaandika mpaka wa 32. Sadaka zako zilipo ndipo na roho yako ilipo. Sadaka zako zilipo ndipo na ulinzi wako upo. Sadaka zako zilipo ndipo na maisha yako yapo. Kwa maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa kwenye utoaji wake. Maisha ya mwanadamu kwa Mungu yameungamanishwa kwenye utoaji wake, ndivyo maandiko yasemavyo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 na 29 anasema, mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Hata ikawa siku moja, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8, Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Chakula ni nini? Chakula ni sadaka. Chakula ni sadaka. Utasoma Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12, inaeleza leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula. Kwa hapa chakula ni sadaka. Ikawa alipoingia, mstari wa 9, yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi nimeona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kuna mtu ambaye sio mtakatifu wa Mungu na kuna mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa utakatifu ni sifa.
Unaweza ukawa ni mtu ambaye huna utakatifu wa Mungu, lakini leo nataka Bwana akufanye uwe mtu mwenye utakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda, tuweke na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Walitoa chumba kimoja kwenye nyumba yao ili mtumishi wa Mungu akija au anafikia pale. Kwa lugha nyingine, walijenga madhabahu ndani ya nyumba yao. Kwa akajenga madhabahu huyu mama nyumbani kwake. Unaweza ukawa na nyumba ina vyumba vitano, ina vyumba sita, ukaamua upangishe vyumba vinne, kimoja ni cha Mungu, kodi ya mahali pale unaiweka madhabahuni. Kwa lazima uelewe, tumfanyie chumba kidogo kwenye nyumba yetu ili mtumishi wa Mungu akiwa anakuja anaingia humo ndani. Wakaweka meza, wakaweka taa, wakaweka kila kitu ndani. Ikawa siku moja Nabii Elisha akaja. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Mstari wa 12, akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule mwanamke Mshunami. Na alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akasema, sema naye sasa. Elisha akasema, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Maana yake ukiwekeza kwa Mungu, Mungu naye anakuwekezea. Utendewe nini? Kwa kuna watu ambao tunataka tutendewe lakini hatujatenda. Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utendewe nini? Sababu umetutunza namna hii, umetulisha namna hii, umetoa sadaka namna hii, utendewe nini? Je, uombewe neno kwa mfalme au amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, huyu mama hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasimama mlangoni ambako sadaka zake zipo. Kwa wakati huyu mama anasimama mlangoni, sadaka zake zipo kwenye mlango. Kwa huyu mama alikuwa anaonekana ndani ya sadaka, hakuonekana nje ya sadaka. Unapotoa sadaka, Mungu anakuona ndani ya sadaka, sio nje ya sadaka. Nami nitakapoiona ile damu kwenye mimo ya milango, kwenye madirisha yenu, sitaingia mle kuharibu. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni sadaka yake iliyoko kwenye mradi wako. Kwa sababu ya sadaka Mungu atakuzingira. Kwa sababu ya sadaka mali yake itaongezeka. Kwa sababu ya sadaka uchumi wako Mungu atautunza. Unanielewa? Aseme amina kwa jina la Yesu. Huyo mama akasimama mlangoni. Elisha akamwambia, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Mstari wa 17, yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Yule mama akaja akasimama kwenye lango ambako sadaka zake zipo. Elisha hakumfuata mama kwenye chumba kingine, alimfuata kwenye kile chumba, kwenye madhabahu. Kile chumba alichoandalia, akasema muite. Maana yake mfanyabiashara, maana yake mkulima, maana yake mfugaji ataitwa hapa hapa madhabahuni, ndipo baraka yako itakapoachiliwa. Kama unaelewa sema amina. Kama uite aje. Wewe ni mfanyabiashara unaitwa, wewe ni mkulima unaitwa, wewe si ni nani unaitwa. Wote tunakwenda madhabahuni. Kwenye madhabahu ndipo kuna majibu tunaondoka nayo. Huyu mama na mume wake walitoa chumba. Kwa lugha ya Biblia ile ni madhabahu. Akaitwa kwenye madhabahu. Sadaka yake ilipo ndipo ile mama akapokea mtoto. Na wewe leo pokea hitaji la moyo wako ulilosubiri miaka na miaka, Bwana akupe zilipo sadaka zako, upokee kwa jina la Yesu. Kunataka uangalie Mkristo, uhusiano wako na madhabahu. Ile nyumba ilikuwa na vyumba vingi, kwa nini hakumfuata kwenye chumba chake? Kwa nini hakumfuata sebuleni? Akasema kamuite. Waebrania 11:4, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa, sadaka zake zinanena. Unataka mwana wa Mungu uelewe, unapowekeza kwa Mungu kwa makusudi, hakuna hasara utakayoipata. Huyu mama angesema mimi ni tajiri, mimi nina cheo, sihitaji mtu wa Mungu aingie kwangu, angekosa mtoto. Miaka mingapi umesubiri production?
Miaka mingapi umesubiri cheo? Miaka mingapi umesubiri mpenyo? Miaka mingapi umesubiri mpaka sasa unaingia uzeeni? Huyu mama na mume wake ni wazee. Bwana anasema zaeni mkaongezeke, hawa hawajazaa. Mlango ulipofunguliwa Mungu akaingia. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni, tazama nasimama madhabahuni, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia kwake. Swala kufungua mlango sio la Mungu, ni la kwako. Huyu mama Mshunemi akafungua mlango, Elisha akaingia, aliyebeba ujumbe. Tafuteni ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Jiwekeeni akiba mbinguni. Wewe mama ufanyiwe nini? Wewe baba ufanyiwe nini? Wewe kijana ufanyiwe nini? Unayo haja ya moyo wako, unayo haja ya familia yako, unayo haja ya watoto wako, unayo haja ya kazi zako. Lakini kinachobeba mtu mbele za Mungu ni vile alivyowekeza. Biblia unasoma, ukisoma kuendelea pale kuanzia ule mstari wa 8, Wafalme wa Pili sura ya 8 mpaka ile 32. Huyu mama akabeba mimba, mstari wa 17. Baadaye yule mtoto akakua. Mtoto siku moja ameenda shambani kwenda kufanya kazi za mikono na baba yake. Ghafla yule mtoto akaumwa kichwa. Biblia inasema hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda na baba yake kwenye wavunao. Maana yake familia hii walikuwa na kazi yao ya kilimo. Wewe kazi yako inawezekana ni kilimo, inawezekana ni biashara, inawezekana una kazi inayokupa kipato. Leo Bwana aingie kwenye kazi yako, aingie kwenye kazi yako, aingie kwenye kazi yako. Hata kama usemi amina, mimi nitasema amina kwa niaba yako. Bwana aingie kwenye kazi yao, yako, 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 yako. Akaenda kwa wavunao, na wewe lazima mwaka huu uvune. Kwa tayari huyu kijana aliyezaliwa anaenda kwenye mavuno. Kwa hapa tunakataa dhana ya Mkristo anayekaa kanisani haendi kwenye mavuno, anasema anakwenda mbinguni. Hiyo biashara achana, ni biashara kichaa. Asiyefanya kazi na asile. Dogo akaenda kazini. Biblia inasema akaenda kwa wavunao. Hii ni Biblia. Ghafla akiwa kazini akasikia kichwa kinauma. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue mpeleke kwa mama yake. Huyu baba, kwa maelezo haya, alikuwa anabebwa na mke wake kimaombi. Kumbuka huyu mama ndiye aliyeenda kumwambia mme wangu, yule anayekuja hapa ni mtakatifu wa Bwana. Baba hana habari. Inawezekana kwenye familia yenu we baba ndiyo naye mbeba mama, au mama anakubeba wewe, au mnabebana nyote. Kwa kila mtu ndani ya familia ni lango la baraka. Mwanzo 49, kila mtu ndani ya familia ni mwanzo wa baraka. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kwa Yakobo anaita watoto wake, kila mmoja akamutamkia baraka. Mstari wa 28 ukisoma, anasema hizi zote ndizo kabila 12, na haya ndiyo aliyowaambia baba yao kwa kuwabarikia mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi 28. Kwa hapa tunaona huyu baba akasema, jamani, haya mambo magumu, mtoto anaumwa, mpelekeni kwa mama yake. Mama akafanya nini? Ndiye ana panado. Biblia inasema mtoto alipofika kwa mama, Biblia inasema akamchukua akampeleka, mstari wa 20, kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata azuri, kisha akafa. Mtoto kafa. Mradi umekufa. Baraka toka kwa Mungu uliyopewa tangu naokoka imekufa sasa. Baraka za kimungu zinaweza kufa. Baraka za kimungu zinaweza kutoweka. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 nenda mpaka wa 8, anasema zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mlipoleta kwenye gara, mlipoleta kwenye miradi, mlipoleta kwenye biashara, mimi Mungu nikazipeperusha. Kwa mtu wa Mungu asipokaa kwenye principle za kimungu, Biblia inaeleza waziwazi baraka zake zitapeperushwa. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 andika mpaka 12, soma. Kwa ile kwamba umebarikiwa leo haina maana kesho utakuwa na baraka ukikaa ukizubaa.
Kuna watu wa Mungu wamekata tamaa. Kwa nini? Maisha yao yamebadilika. Mungu wao wa jana sio Mungu wa leo. Furaha uliyokuwa nayo unaingia kwenye ndoa, furaha uliyokuwa nayo unaanza ile kazi, furaha uliyokuwa nayo unaanza biashara, imetoweka, imeenda wapi? Biblia inasema mkaribieni Mungu na atawakaribia. Mkaribie Mungu. Huyu mama kabeba mtoto, mtoto kafa, biashara imekufa, ndoa imekufa, huduma imekufa. Leo kuna watu ambao wamepita kwenye hali kama hiyo, badala ya kuchukua hatua nyingine, unakuta mtu analalamika, nilikuwa nafunga mchungaji, natoa sadaka sana, lelelelelelele, sasa ni maisha yangu yameharibika, sioni haja hata ya kwenda kanisani. Ala, unaweza ukawa unasafiri ukapanda gari likafika njiani likapiga pancha, haina maana safari imeisha. Panda gari lingine. Na jioni ya leo nakufundisha, liko gari lingine, panda sasa, panda sasa gari lingine, songa mbele, hili limepiga pancha, achana nalo. Huyu mama kabeba mtoto, kabeba biashara, kabeba kilimo, kabeba huduma, kabeba ofisi, ikafa mikononi mwake. Sio hatari. Tusome hapo 21. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari 21. Yule mama aliyekuwa amefiwa ana mtoto mkononi kafa magotini. Yule mama akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ipo, ndipo na uzima wako upo, ndipo na afya yako ipo, sadaka zako zilipo. Mama akachukua maiti wake, katoka naye sebleni au chumbani kwake aliko mtoto alipokuwa anaugulia. Akakumbuka kwenye nyumba yake ana madhabahu, kwenye nyumba yake kuna sadaka, kwenye biashara yake kuna sadaka, kwenye ndoa yake kuna sadaka, kwenye kilimo chake kuna sadaka. Nasema kuna sadaka, nasema kuna sadaka, nasema kuna sadaka, nasema kuna sadaka. Nyumba ni ya mama. Akambeba mtoto akampeleka kwenye chumba madhabahu, akafunga mlango. Maana yake anamwambia Bwana, hii chumba ndani ya nyumba yangu niliweka madhabahu, na kazi ya madhabahu ni kuisha, ni kulinda, sio kufisha. Nadai mwanangu. Mama, ufanyiwe nini? Unadai nini? Akamlaza. Baada ya kumlaza yule mtoto, mama akaondoka. Akamuita mfanyakazi, akapanda punda. Zamani usafiri ni punda. Akamwendea yule mtumishi wa Mungu Elisha, yupo kwenye huduma huko. Akaenda akamwambia mtu wa Mungu. Wakati yule mama anakuja, Elisha akamuona. Akamwambia Gehazi mfanyakazi wake, nenda mstari wa 26, Wafalme wa Pili sura ya 26, tuko kwenye Biblia. Tafadhali piga mbio sasa uende kumlaki, ukamwambie ujambo mama, ujambo baba, ujambo dada, ujambo. Swali la pili muulize mme wako jambo. Swali la tatu, mtoto wako hajambo. Kwa hii sadaka ilimbeba mama, ilimbeba mme, ilimbeba na mtoto. Wewe mama ujambo, mtoa sadaka. Kama hujambo, sema haja yako upewe leo. Maana yake inawezekana wewe haujambo, lakini mme Inawezekana wewe na mme wako hamjambo, lakini watoto hawajambo. Kamulaki, kampokee, kamuulize swali, mama hujambo? Mme wako hajambo? La tatu, mtoto wako hajambo? Kwa nini Elisha alimtuma Gehazi akaulize? Kwa sababu sadaka yao, sadaka ya yule mwanamke Mshunami ilimbeba yeye, ilimbeba mme, ilimbeba na watoto. Kwa unapotoa sadaka ikubebe wewe, imbebe na mwenzi wako, ibebe na uzao wako. Sadaka lazima iwe na anwani. Kwa ndio maana leo wengi wanateswa kwa sababu hawana sadaka zinazonena juu yao. Kweli umeokoka, kweli unamcha Mungu, sadaka zako zimembeba nani? Yule mama alipoulizwa akajibu kwa mpigo, hawajambo, lakini ana maiti ndani. Na alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, akamshika miguu. Gehazi akaribia amuondoe, lakini yule mtu wa Mungu akamwambia muache, maana roho yake ndani ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Elisha hapa ni nabii, maana yake Mungu anataka jitukuze.
Yule mwanamke akasema, naliomba mwana kwa Bwana, mimi nikasema usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, chukua na fimbo yangu mkononi. Gehazi akakimbia, utasoma mpaka mstari wa 43, utasoma yote. Akaenda akaweka fimbo juu ya mtoto, mtoto hakufufuka. Mtoto hakufufuka. Kwa mahali hapa tunamuona sasa yule Gehazi, Elisha na yule mama wakaenda pamoja. Biblia inasema mstari wa 32, basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelala kitandani pake kwenye masadaka. Basi akaingia ndani kwenye chumba chake, kwenye madhabahu, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Kwa hiyo Elisha anafanya maombi kwenye madhabahu, kuna kitu kilichokufa. Biblia inasema Elisha akaomba, mtoa sadaka akaleta maiti. Sasa sadaka yake inadai uhai, sadaka yake inadai utajiri, sadaka yake inadai heshima, sadaka yake inadai uzima. Iko madhabahuni. Bwana anapoangalia sadaka zako, anaangalia na anwani yako. Biblia inasema Elisha akaomba, anaombea sadaka. Kitanda ni sadaka, hakikuwa cha Elisha kile. Chumba kile ni sadaka, haikuwa chumba cha Elisha kile. Anaomba anazunguka, anaomba anazunguka, anaomba anazunguka, anaomba anazunguka. Biblia inasema kisha akarudi akatembea huko na huko, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya. Cha. Biblia inasema roho ya mtoto ikamrudia. Kuna watu ambao tumepoteza vitu kadha wa kadha. Kuna watu tumepoteza baraka za kitaifa na kimataifa, hatuna. Kuna watu ambao tumepoteza ngazi nyingine ya maisha. Hapa tunamuona Elisha alipoomba, roho ya mtoto ikamrudia. Yule mtoto akafumbua macho yake. Bwana ameniambia nikusisitize, sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako itakapokuwepo. Sadaka inabeba mtazamo wako. Tunataka tuondoke kwenye uchumi wa kufa kufa, ule uchumi wa kuzaa mapooza. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Watu wa mjini wakamwendea nabii Elisha wakamwambia, baba, hapa tukahapo, hapa mahali hapa ni pazuri, kuna bonde la kilimo. Mahali hapa tukahapo Dar es Salaam ni pazuri, kuna bandari, kuna airport, kuna biashara kubwa kubwa mahali hapa. Mahali hapa tukahapo, inawezekana ni Dodoma, inawezekana ni Mbeya, inawezekana ni Mwanza, inawezekana popote ulipo ni pazuri. Ni pazuri kwa sababu kuna watu wanapiga hela, wewe una hela. Kuna watu wanafanikiwa ndani ya nchi hii, wewe hufanikiwi. Watu hawa wakaenda kwa Elisha wakamwambia, hapana, huu mji una shida. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 22 wakamwambia kwa habari ya nchi yao, kwa habari ya nchi yao ya Yeriko. Wakamwambia kwa wale ambao tumeenda Yeriko, Yeriko ina chemichemi za maji, natural spring 1000. Ina bonde kubwa la kilimo kuelekea mto Yordani. Lakini watu wa mahali hapa walikuwa wanalima hawavuni, wanafuga hawapati, kwa sababu nchi yao ilikuwa na laana. Eneo la Yeriko lilibeba laana. Unaweza ukaenda kuwekeza mji fulani, wilaya fulani, mkoa fulani, ukaingia bila bila na ukatoka bila bila. Yale mapooza yakaondoka, kule kufa kufa kukaondoka. Nisikilize na conclude hoja. Niliwaeleza wiki iliyopita, leo narudia kidogo. Tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 11 tutakuwa na kongamano hapa lililobeba ibada maalum ndani. Tarehe hizo niliomba Mungu nikapata vizuri tu. Nimewaeleza na naeleza tena sadaka zako zilipo. Watu hawa walienda kwa Elisha wakapeleka sadaka zao, wakaiponya nchi yao. Tarehe 5 tunatoa sadaka. Sadaka hiyo tunaipeleka moja kwa moja kwenye madhabahu ya kitaifa. Inajengwa madhabahu kwa ajili ya kushikilia nchi hii kimaombi Dodoma. Hiyo madhabahu, watu hawa wakaenda kwa Elisha. Mshunemu alienda kwa Elisha.
Wakapeleka sadaka zao. Ile madhabahu kazi yake ni nini? Niliwaeleza last week kwamba ni madhabahu iliyobeba ajenda ya kitaifa. Maana yake makabila yote yaliyomo ndani ya taifa hili yanaungamanishwa na kushikamanishwa kwenye ile madhabahu. Unaweza usielewe sana na sitaki niingie sana ndani, lakini nasema kitu ambacho nakijua. Tunapojenga ile madhabahu ukabaki nje utaumia. Mama ujambo, mme wako hajambo, watoto wako hawajambo, walishikiliwa kwenye madhabahu. Kwa madhabahu inauliza usalama wa mama, usalama wa mme na usalama wa watoto. Maana yake ni nini? Tunapoendelea kwenye maombi haya tunahitaji kumuona Mungu. Tutatoa sadaka zetu, wana wa Mungu. Nataka kila mmoja hawai uweke sadaka yako wanapojenga, na mme wako awepo, na mke wako awepo, na watoto wako wawepo, ili uponyaji kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya uzao wako utaupata. Kwa tunapoachilia zile sadaka zetu, lengo hilo tunaikamata nchi tokea pale. Uchumi wa kanisa uko wapi? Watu wa nchi wakawazoofisha watu wa Mungu. Kwa tuna kanisa ambalo halimiliki uchumi. Tunataka wana wa Mungu mkamate uchumi. Hali ya kufa kufa, hali ya kuzama poza isiwe kwenye maisha yenu. Kwa tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 tutakuwa na kongamano hapa ambalo linakwenda kukusaidia kukamata mfumo wa uchumi, mfumo wa kiroho ndani ya taifa hili, ili uwe controller kupitia sadaka yako. Kwa kama hautaki kukaa kwenye hali ya kufa kufa na kuzama poza, songa mbele, Mungu atakusaidia. Niliwaeleza na ninaeleza. Kwa tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege. Ndani ya siku hizo tatu nitaanza, alafu atamalizia. Lakini lengo ni nini? Napata shida mimi moyoni. Watu wengi wako nje ya mfumo. Wengi ni wajasiriamali. Hatuna investor hapa. Tuna Wakristo ambao ni wajasiriamali ambao wanaishi maisha ya mahangaiko, na wengine kwa sababu ya kutokujua vichwa vyao vimevurugwa tu. Hatuwezi kutawala na kumiliki tukiwa nje ya mfumo. Watu hawa wakapeleka sadaka zao. Kwa nimemuomba Mungu na wewe muombe Mungu kwa habari yako wewe, kwa habari ya mume wako na kwa habari ya watoto wako. Nimesema wazi, hizi madhabahu zetu za makanisani zinaongelea mambo ya makanisani. Madhabahu inayojengwa Dodoma haiongelei kanisa, inaongelea national wise. Ndio maana nasukumwa sana from kutokea hapa upeleke sadaka yako pale. Ukiweka ile sadaka, ukisubiri wakamaliza kujenga, hicho ni kitu kingine. Ukisubiri wakamaliza kujenga ni kitu kingine. Ni sawasawa na kanisa hili. Kuna watu ambao hawakutoa sadaka wakati tunajenga. Leo tumemaliza, tunakaribia mwisho. Kwa usipojua cha kufanya, maana yake wewe haumo. Hakuna utakachodai kwa Mungu kuhusu ujenzi. Naamini umeelewa. Sadaka zako zilipo zinasema nini na nani kasimama kwenye madhabahu ile. Kuna tofauti ya Elia na kuna tofauti ya Elisha. Kuna tofauti ya Gehazi mtumishi wa Elisha na kuna tofauti ya Elisha. Gehazi alibeba fimbo akaweka kwa mtoto akafufuka, lakini Elisha aliomba mtoto akafufuka. Ni watu wawili tofauti. Nimeweka somo hili ili litengenezee msingi wa kwenda kwenye kongamano. Haiondoi kitu nilichokifundisha, ila na conclude kwa sababu mbele kuna jambo, na nilisema leo nitagawa bahasha. That's why nimeongea haya, lengo kukuweka sawa. Lakini tunapokwenda kuomba siku ya leo, jiulize sadaka zako ziko wapi? Jiulize sadaka zako ziko wapi? Jiulize biashara yako iko wapi? Jiulize uwekezaji wako mbele za Mungu uko wapi? Inua sadaka yako juu. Sadaka zako zote ulizonazo za bahasha za nini, inua juu. Na usogee mbele niombe kwa jumla.
Nyanyua sadaka zako. Una zaka, una shukrani, una malimbuko. Sadaka zako zenye anwani ziko wapi? Beba, leta mbele tuombe. Kwa namna hiyo, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Raka saka raba saka rama. Inua mikono yako juu. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna watu hawapo. Kuna watu hawapo.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Inua mikono yako juu.
Hey. Na kuinulia Bwana, kuna kama wewe.
Baba, ninarabakairabo. Eleza haja ya moyo wako, eleza haja ya moyo wako, eleza haja ya moyo wako. Kila mtu omba, aliyelala karara, tamka neno juu ya maisha yako, tamka neno juu ya uchumi wako, tamka neno juu ya kazi yako. Rombo sairabo, rombo sairabo, rombo sairabo, rombo sairabo. Bwana nainua kazi za watu hawa, biashara za watu hawa, ofisi za watu hawa. Roho ya kufa kufa inaondoka juu yako. Kemea sasa biashara yako haitakufa tena, kazi yako haitakufa tena. Tunaachilia juu ya madhabahu yako, juu ya madhabahu yako, juu ya madhabahu yako. Bwana inue tena. Roko saka, robo sakaba, ramba takaraba, rianda raba serabo, rianda raba serabo. Inulie Bwana mikono, yeye ainuaye sasa yuko mahali hapa, kazi yake inuke, uchumi wako inuke kwa damu ya Yesu. Naondoa kufa kufa, naondoa ukaufu kwenye mikono yako. Bwana itazame hiyo sadaka yako, haitakabari siku hii ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia sadaka kwenye marango, rango rao, rango, rango lako, rango lako, rango lako, rango lako, uchumi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sadaka unaiachilia inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema juu ya maisha yako, inene mema juu ya watoto wako, inene mema, inene mema. Robo sairabo, achilia sadaka yako kwenye hiyo madhabahu. Robo tairabo, robo tairabo, iachilie sadaka. Sema juu ya kazi yako, sema juu ya biashara yako. Rombo tairabo, achilia hiyo sadaka kwenye hiyo madhabahu. Rombo kairabo, rombo kairabo, ramba kairabo. Kwa jina la Yesu tunaachia sadaka, tunaachia sadaka, tunaachia sadaka, tunaachia sadaka kwenye lango la mji, kwenye lango la familia, kwenye lango la watoto, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kilimo. Ramba sairabo, ramba sairabo. Roho ya ukaufu leo inaondoka, roho ya kuzaa kufa kufa leo inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila sadaka iliyobebwa mkononi tunaiachilia sasa, tunaiachilia sasa kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya marango, kwa ajili ya biashara. Wara makarabo, imeletwa zaka, zaka yako Baba tunaiachilia sasa. Ramba kairabo, roho ya kufa kufa, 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 leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka kwenye mfumo wako, kwenye biashara yako. Rimbo sairabori, riamba kairabori, rianda raba sairabo. Inua mikono kanisa, asiwepo aliyekaa, asiwepo aliyekaa. Hiyo ni roho ya uvivu na uzembe. Hata kwenye biashara unaweza ukaliwa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Rombo toko sakaba, rimbo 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 toko sakaba, ramba taka sakaba, ramba taka sakaba. Leta chombo cha sadaka, tutoe sadaka kwa ajili ya ibada. Rombo toko sairabo. Naomba ukae dakika moja kwa jina la Yesu. Kaa, shika sadaka yako kwa ajili ya ibada. Tunaimba wimbo mmoja. Rombo toko sairabo, ramba kairabori, indaraba sairabori, indaraba sairabori. Naomba ukae, mtu wa Mungu.
Kongamano kubwa kabisa la kumiliki mfumo wa kiroho, kiuchumi na kitaifa.
Ongeza sauti wewe.
Saa imefika, malango yamekutana. Nani alisema Mwakasege na Katunzi hawawezi kusimama madhabahu moja?
Oh my God, hata kama umetupwa wewe kama Yohana, leo natangaza Bwana anakufuata huko uliko, kwa sababu umelibeba agano lake. Mungu ni Mungu, hata kuacha mpaka uangamie. Piga makofi ya shangwe na vigeregere.
Waliosema haiwezekani, yote yawezekana kwake. Amini. Karobo sataraba. Ameitwa na Bwana, nimeitwa na Bwana.
Ni siku tatu za kumiliki. Ni tarehe 3 hadi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 ndani ya Kijichi City Center Church. Wanenaji katika kongamano hili kubwa kabisa litaongozwa na Bishop FJ Katunzi na Mwalimu Christopher Mwakasege. Watu wote mnakaribishwa sana.